Habari gani mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Malaika alikuwa mke wa Ricardo Momo pamoja na Ricardo Momo mwenyewe. Baada ya Ricardo Momo kufunguka na kudai ya kwamba hajaachana na aliyekuwa mke wake ambaye ni Malaika, Malaika naye ameamua kujibu. Aliyekuwa mke wa Ricardo Momo amepiga simu live kwenye kipindi cha The Switch na kudai ya kwamba yeye na Ricardo Momo wameshaachana siku nyingi sana. Malaika anadai ya kwamba yeye pamoja na Ricardo Momo wameachana siku nyingi sana. Moja kati ya voice ambayo nimependa nikusogezee, tukimsikiliza mke aliyekuwa mke wa Ricardo Momo Malaika akizungumza kuhusiana na sakata hilo. Mume wake anadai ya kwamba anatambua ile ndoa, lakini mwanamke anadai ya kwamba yeye pamoja na aliyekuwa mume wake ambaye ni Ricardo Momo wameachana siku nyingi na Ricardo Momo analifahamu jambo hilo. Hebu acha tumsikilize Malaika nini amezungumza kwenye voice note hii hapa.
Mimi na Ricardo Momo tumeshaachana muda mrefu sana, naomba awe mwazi.
Okay.
Ya, awe mwazi. Mimi na yeye tumeshaachana muda mrefu sana, na wakati anataka kwenda kuoa alinipigia simu, nikamwambia mimi nimesha move on siku nyingi, wewe fanya unayoyataka kuyafanya, sitaki kujua wewe unataka kufanya nini, maana mimi na yeye tayari tumeshaachana siku nyingi, na mimi na
Mm. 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 Na mna muda gani toka mmeachana?
Siku nyingi muda gani?
mahusiano yangu, mimi na mahusiano yangu
Mna muda gani toka mmeachana?
muda mrefu sana, tumeachana miaka 2 iliyopita nyingi.
2 years.
Hata yeye alishafanya interview,
Mm.
Sahihi.
alishafanya interview Disney, alishafanya interview, nilishafanya interview.
Sahihi.
Mimi na yeye tumebaki kuwa mzazi, mtu na mzazi mwenzie basi. Uongo na kuomba asiongee uongo, aongee ukweli.
Okay.
Nafikiria mmeweza kumsikiliza Malaika anadai ya kwamba yeye na aliyekuwa mume wake waishaachana miaka miwili, lakini Ricardo Momo yeye hataki kusikia, hataki kuambiwa ni kwamba anatambua ndoa hiyo ipo. Kumbe hata Ricardo Momo kipindi anataka kuoa alimcheki aliyekuwa mke wake, mama watoto wake, akamwambia bwana anataka kuoa, na alimruhusu oa bana, kwa sababu mimi na mahusiano yangu na ninaendelea na harakati zangu, na wewe inabidi uanzishe familia yako. Kitendo ambacho kimeibua hisia nyingi sana kutoka kwa mashabiki. Haya yote yamesababishwa na Ricardo Momo mwenyewe kudai ya kwamba yeye pamoja na Malaika bado wako kwenye mahusiano. Lakini huyu hapa akaja kaandika maoni yake akisema kwamba kisomi kabisa Malaika haja move on, anaumia mno. Sisi wadada tunajuana kwamba kisomi kabisa Malaika haja move on. Oh! Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba acha nianze kupokea video call za Wahindi. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mbona ana hasira, kwa kifupi bado anampenda Ricardo Momo. Unaambiwa kwa nini anaongea kwa jazba kiasi hicho? Kwa kifupi bado anampenda sana Ricardo Momo. Lakini hivi media ni no content. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ila Malaika ana hasira sababu wameshaachana, alafu Momo anasema hawajaachana, na mtu ana mahusiano mengine lazima apaniki sababu anahisi anaharibiwa. Naambiwa sababu ya kupaniki Malaika ni baada tu ya Ricardo Momo kudai ya kwamba bado yuko kwenye ndoa na Malaika, na Malaika kwa mujibu wa kile ambacho amekizungumza anadai ya kwamba yupo kwenye mahusiano mengine. Ni kama vile Ricardo Momo anamharibia alikuwa mke wake. Mimi mwanamke wa hivyo hapana kwa kweli. Lakini huyu hapa akaja akasema za ndani kabisa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mtu mzima aibu da. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba jamani, ya kwetu macho, hii vita itaishaje? Sasa hasira ya nini jamani? Mbona anatia huruma sana huyo? Yaani kujidhalilisha tu, ona alivyopoa. Mwanaume wa hivi hapana kwa kweli. Lakini endelea kung'ang'ania mapenzi za ndani kabisa. Akaweka emoji za kucheka du. Sikia tu kwa mtu, omba yasikukute kama haya. Unaambiwa yasikie tu kwa mtu, omba yasikukute kama ambayo yanamkuta Ricardo Momo, kama ambayo yanamkuta Malaika. Yasikie tu kwa jirani yako, yasikie kwa jamaa yako, lakini yasikukute wewe.
Nini unazungumza kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea kati ya Ricardo Momo na aliyekuwa mke wake? Ricardo Momo anadai ya kwamba yule bado ni mke wake, lakini mke wake yeye anadai ya kwamba wameachana na miaka 2. Dondosha maoni yako hapo chini.